Sasa nataka kuambia Wakenya kutoka leo waanze kuchukua the ID card. Hiyo ID card ni very important kwa sababu it takes a lot of time for a ID card to come out. It takes time depending on the ile volume, ile cards zinatakikana. Ikiwa kila mtu anataka card, then wewe unakuja unachukua mstari, unachukua namba. Na baada ya kuchukua card lazima uchukue saa hii ndio mapema, juu this is 2027, hii competition ya 2027. Ukichukua mapema hata mwezi mwaka ukiisha upate kadi yako, alafu uanze kuandikisha kama uandikishe kura. IEBC is about to be formed. Sasa wataanza kuandikisha mass. Unaweza kuandikisha wakati wowote, lakini ile mass registration ile wanakuja kule kwenye kijiji yako pale huko inakuwa easier, so unaweza kukuja kuandikisha hiyo, uende siku hiyo upige kura. Usipopiga kura hiyo ni kama kuwaste time yako ama kuharibu wakati wako kuandikisha kuchukua kura. Kura saa hii ni kupatia mtu yule atatengeneza Kenya, ataendesha Kenya mbele. Lazima kura, kura, kura uchukue na ukuje na watu wako, ndio tukuje tu tupige kura, tungeuze Kenya yetu. Na wale walipatiwa chance to lead miaka 10, 20, 30, na ni wengi. Unakuja umepatiwa chance na you blew it, manake you didn't come up na watu na a lot of ideas. Kama mahali kwingine, kama unajua mahali kama Kitui, mahali kwingine kama huko across the country, kuna njaa, kuna ukame, kuna kiu kingi, there is a lot of lack of water na also knowledge. Hata Biblia inasema my people will perish because of lack of knowledge. We lack a lot of leadership from federal government mpaka county. Hawajui watafanya nini kuimarisha uchumi wao, kuimarisha maisha yao, kuimarisha maisha ya familia yao, what can make us good.